Habari za kutwa mtazamaji wa Swahili Times, nipo hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuletea yale ambayo yamefanyika huko jijini Dodoma katika bunge la 12 ambako leo uchaguzi umefanyika rasmi wa kumchagua spika wa bunge hilo, na ndugu Tulia Ackson ameibuka kinara wa mchakato huo kwa kupata kura zote 376 za wabunge hao.
Kwa hiyo nataka nimtangaze kwa mamlaka nilionayo mlionipatia nyinyi, mliyemchagua leo kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Naomba wabunge wachache wamtafute huko aliko ili aje asikie matokeo yake hapa. Aletwe hapa. Mleteni hapa Dr. Tulia Ackson.
Akitangaza matokeo hayo, Mheshimiwa William Lukuvi amemtangaza rasmi Bi Tulia Ackson kuwa ndiye spika wa bunge hilo. Kwa habari zingine, endelea kuwa na sisi kwa kusubscribe Swahili Times, lakini pia kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kuwa Swahili Times. Naitwa Noreen, kwa heri.
Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu.